Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Kwa jina naitwa Ajaba Chitete, mjumbe kamati ya utendaji chama cha mpira mkoa wa Ruvuma.
Sababu kuu za kushuka kwa MAJIMAJI ungeweza kutueleza ni zipi?
Sababu za kushuka timu ya MAJIMAJI, mimi niseme moja tu kuu, ni ile ilipopelekea kwamba wachezaji wengine kuondoka au kuondolewa au kufukuzwa, ambao wote walikuwa ndio timu ambayo ni msabara. Ukiangalia kwamba kina Selembe ni timu ya taifa wanachezea, lakini wale walikuwa ni msaada mkubwa sana kwa MAJIMAJI. Lakini bila kuangalia au kuchunguza kwa kweli tuwatunze vipi wachezaji hao, wachezaji wakawa wameondoka. Unaona? Kina Selembe waliondoka kulingana na hali ilivyo, na wengine wameondoka kwa kuondolewa, japokuwa chama cha mpira tulijitahidi sana kwamba wabaki tunusuru timu, lakini bado wao wenye timu wakasema hapana, hawana, wana utovu wa nidhamu, waondoke. Nikawapa mfano kwenye vikao. Sasa mimi ni mjumbe kamati ya utendaji, simungunye maneno, nasema uwazi. Niliwapa mfano, hakuna mtu alikuwa jeuri kama Peter Tino na sasa Sikinde Mbunga marehemu. Wakati tumeshinda hapo ubingwa wa nchi, tunawakilisha nchi hii kwenda Misri kimataifa. Ndege iko uwanja Ruiko, viongozi wa chama cha mpira mkoa wa Ruvuma, uongozi wote pamoja na wadau Nsigama, mtazama Gama, mkuu wa mkoa wako kwa nasubiri timu, lakini sasa Sikinde Mbunga na Peter Tino yuko kwenye pombe, lakini kwa sababu utovu wa nidhamu, kwa sababu wao walikuwa wachezaji muhimu, ndege ya kuondoka kutoka saa 8 mpaka saa 11 waliposema sasa tuko tayari, tumeshakunywa ugimbi wetu umetosha, walipewa kuna watu walioshangilia, japo wamevunja nini, utovu wa nidhamu, walioshangilia kwa sababu ni msaada. Sasa je, uwezo kama ule na wachezaji kama wale na walileta ushindi mkubwa nchi hii, sawa? Je, wangeweza viongozi kwa namna, sio ngao timu wote tu. Tuwape mifano kama hiyo. Mchezaji yuko kama mtoto, lazima umvumilie. Unaweza kumpa hela hapo mshahara akakuomba hela sigara. Kwa hiyo ni kukupima kiongozi, je, unampenda au umpende? Je, unautunza vizuri? Hii ni saikolojia ya mchezo. Sisi tunacheza mpira, sasa tunaongoza mpira. Hii ni kitu cha kawaida. Sasa leo timu inashuka, lawama inakwenda kwa nani? Aliyosema watoto muondoke, ibaki hapa. Inawezekana ikawa ile ndio moja sababu. Mimi nasema kuondoka wale wachezaji, sababu moja kubwa sana, kwa sababu ule mshikamano au ule mchezo wao ambao ulikuwa ni mzuri umepotea. Ndio maana leo mchezo kikosi B. Kikosi B utafika wapi?
Kujua kumepitiliza sana ndani ya mkoa wetu, sijui tuseme manispaa yetu ya Songea. Kila mtu anajua, kila mtu anajua, na wakati mwingine kujua kukipitiliza madhara yake ndio yanakuwa haya. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu kinazungumzia kujua, tumeanza kujua tangu kwenye uchaguzi. Tumekuja kujua baada ya kuwapata viongozi, bado tukaendelea kujua, na baada ya viongozi kuingia madarakani na kufanya kazi tukaendelea kujua, na timu wakati inaendelea kucheza tuko kwenye ligi tukaendelea kujua. Kwa hiyo kujua kwetu kumetuponza, tumevuna tulichokipanda, kwa sababu kila mtu ndani ya mji huu anajua. Ndio maana sasa hivi tunahangaika kumtafuta mchawi, lakini wachawi hakuna mtu mwingine, ni sisi wenyewe. Hawa wengine wote tunawasingizia tu. Kama tungefanya maamuzi sahihi tangu awali, au siku zote tungeshikamana tukazungumza lugha moja, tusingefikia hapa tulipofikia. Kwa hiyo hiki tulichokifanya tumekivuna sisi wenyewe na tukikubali, ndio mavuno yetu haya kimsingi kabisa. Tuendelee kubakia, tujipange kwa ajili ya ligi daraja la kwanza. Nako tukiendelea kujua, tutabakia na kujua kwetu, watapanda wenzetu, sisi tutaendelea kubakia hapa hapa. Kwa hiyo tupunguze kujua kidogo ndani ya mkoa huu wa Ruvuma.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.